Ulimwengu umejaa mambo mengi sana yasiyotambulika na mengine yanatambulika kiurahisi. Na leo nataka nikujulishe siri nzito alionayo Harmonize ambayo inamfanya ambapo aweze kugombana na wapenzi wake kirahisi sana. Nikukumbushe nyuma kidogo kwamba huyu jamaa aliweza kutoa kafara ya mbuzi hadharani na kondoo. Alikuwa maeneo ya kwao huko Mtwara, alifanya kufuru nzito sana na baadaye ikawa imeishia kama ilivyoishia. Na kumbe hivyo vitu vyote alivyovifanya vilikuwa na siri nzito. Na leo nataka nikwambie siri kubwa ambayo Harmonize anakuwa anaachana kiurahisi na wapenzi wake na wala haangalii nyuma tena, anazidi kuendelea mbele na mambo yake. Iko hivi, huyu jamaa kwanza nikukumbushe kwamba alikuwa amejiunga au amesemekana na aliweza kukiri kupitia ujumbe mmoja ambao kwenye comment ya Twitter alijibu shabiki yake kwamba yeye amejiunga na Freemason. Ilikuwa ni kwamba huyo shabiki wake aliweza kuuliza swali kwamba je, Harmonize umejiunga na Freemason? Na yeye akajibu ndio. Tusiende mbali sana, nikukumbushe jambo jingine ambalo yeye mwenyewe Harmonize ameonekana akilifanya kiurahisi sana, ambapo akiwa anatumia ishara nyingi sana za Freemason au Freemasonry. Huyu jamaa siri kubwa ambayo ameweza na inasemekana watu kwamba huenda ndiyo anayoitumia au ni kafara ambayo huwa anaifanya pasipo kujua au kwa kutambua, na wapenzi wao wanakuwa hawaelewi. Kafara zipo za aina nyingi sana. Kuna kafara ya kutoa damu na kuna kafara ya kutoa kitu chochote ambacho hutakiwi kukifanya au unatakiwa ukitoe kwa namna yoyote ile, ili mradi tu ni kafara. Huyu jamaa katika wapenzi wake wote ambao amekuwa nao toka ameingia WCB, hakuna mpenzi wake ambaye amedumu naye kwa muda mrefu tukilinganisha na wasanii wengine kama Navy Kenzo na wasanii wengine ambao wamedumu kwenye mahusiano yao. Sasa inasemekana kwamba huyu jamaa, huyu Harmonize, yani huyu Chinga, yani Makonde kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide, yani ambaye ni ye mwenyewe ndo bosi. Yanayosadikika ni kwamba ameweka nadhara au na ametoa nadhiri yake kwamba huyu jamaa hatakiwi kukaa kwa muda mrefu na mpenzi mmoja, yani akiwa katika mahusiano basi achane naye baada ya muda fulani. Ni kama vile anatumia nyota za wapenzi wake ili yeye aweze kuendelea katika mambo yake. E bwana, kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Harmonize hayupo tena na Kajala, yani kaachana na Kajala, yani hawapo tena katika mahusiano. Kajala ameweza kufuta picha zake zote ambazo amekuwa na Chinga, ambazo amekuwa na Harmonize. Mtazamaji, yawezekana bado usielewe ni nini ninachokizungumza, lakini baadaye unaweza ukanielewa. Na nikukumbushe tu kwamba kuna watu wengine sheria zao au kafara zao lazima aishi na mtu mmoja ambaye hata kama hampendi, basi ili afanikiwe, basi inatakiwa baki na huyo mtu katika maisha yake yote, kwa kupenda au kwa kutokupenda. Nikurudishe nyuma tena kidogo, nikuletee msanii mkubwa ambaye anafanya vyema katika miondoko ya hip hop duniani, na sio nchi fulani au Afrika, hapana, ni duniani. Namleta kwako Jay-Z. Jay-Z amekuwa na Beyonce toka kipindi cha nyuma na ni kitambo sana. Na hawa watu inasemekana wamewekwa, yani wamewekwa wao lazima waishi pamoja ili mambo yao yawe sawa. Nikukumbushe, Jay-Z ni Freemasonry, tena digrii ya tatu kubwa kabisa katika ulimwengu wa Illuminati, na maanisha Secret Society, yani Freemason, wengine wanasema Freemasonry na wengine wanasema Illuminati. Jay-Z amekuwa na huyo Beyonce kwa muda mrefu. Halikadhalika kwa watu wengine ambao kibongobongo na waleta kwako, yani Diamond Platnumz pamoja na huyu Harmonize ambaye na yeye hawezi kukaa kudumu kwa mpenzi mmoja, na vile vile kadhalika kwake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz na yeye amekuwa anazalisha wanawake kama kuku. Yaani anakutana na mwanamke huyu, anadeti naye, baadaye anampiga chini. Lakini kumbe ni kafara zao ambazo na yeye Harmonize alivyotoka pale, alivyotoka WCB ameendelea kukaa hivyo kwa staili yake, hadumu na mpenzi mmoja. Kidogo mpenzi ambaye amedumu naye ni Sara ambaye aliweza kumuoa, lakini baadaye wakachengana chini, ambapo sasa hivi alikuwa amejulikana sana kwa Kajala na sasa hivi hayupo tena, yani penzi limemwagwa chini, yani limepigwa chini na limedumaa, limesinyaa. Kwa wale wazee, wale wakongwe, wale wa manguli wa kudadavua vitu, wamezungumza kwamba huyu jamaa amepiga chini Kajala, japo anatumia na vitu kadhaa, alafu baadaye anamwacha, anakimbia na anasepa zake. Nikukumbushe, alikuwa na Sara ambaye ni mke wake wa ndoa kabisa, lakini walidumu kwa muda fulani hivi baada ya ndoa. Baadaye akatumia mali za Sara na baadaye akapigwa chini, Sara akaachana naye. Yani huyu Harmonize alimpiga chini Sara kimya kimya, na baadaye Sara akaona ni ujinga kukaa na kudeti na mtu ambaye ameshaachana naye, hana ukaribu naye tena. E bwana, hayo ndiyo maisha ya Harmonize. Ni maneno tu ambayo watu wanajaribu kuzungumza, lakini hakuna aliyethibitisha. Hizi ni rumors, yani ni maneno na minong'ono ya chini kwa chini ambayo watu wanajaribu kuzungumza kwamba huenda huyo jamaa kitendo cha kuachana na wapenzi wake ni kafara, yani anawatumia hao wanawake ili yeye aendelee kunufaika na mambo yake. E bwana, ndivyo watu wanavyozungumza na ndivyo watu wanavyojaribu kuongea chini kwa chini. Mtazamaji, kama una jambo lolote unahisi tofauti, basi unaweza ukatuambia kwenye komenti kwamba yanayozungumzwa ni ya kweli au ni ya kizushi, yana ukweli ndani au ni ujinga tu. Toa maoni yako, tuambie na sisi tuweze kuelewa. Kadhalika kwenye komenti hapo, ili na sisi tuweze kutambua. Lakini pia nikukumbushe kwamba endelea kusubscribe kama haujasubscribe kwenye channel, kwa sababu utajifunza mengi, utaburudika, utaelimika na utajifanya uburudike zaidi mtazamaji. Asante, bye bye.